Hello everyone, welcome back to KHP Canada. Hii ikiwa channel yenu mzuri ambao inazungumzia zaidi kuhusu kuja Canada na mambo mbalimbali hapa Canada. Kama vile umeona profile picture ambao iko kwenye video hii, oh, not profile, sorry, ila thumbnail. Kama vile umeona thumbnail picture ambao iko kwenye profile ya video hii, ni mimi na huyo mzee wetu ambaye tumekuwa tukimzungumzia kwa muda na tulikuwa tukitegemea yeye kuwa njia ya kusaidia watu wengi kukuja hapa Canada. Sio lazima wengi, ila moja ama wawili kuweza kuja Canada, especially kwa ajili ya maisha ambao anaishi peke yake na miaka vile imezidi kusonga. Tukasema ya kwamba anaweza akatusaidia kufungua mlango ya mtu mmoja ama wawili kuweza kuja Canada. Anaweza akatupea visitor visa, anaweza akasaidia mtu mmoja ama wawili kuweza kuja either kuishi naye ama kuwafungulia milango ya kuja Canada. Na najua mtajiuliza kwa nini nimeamua tena kumrejesha mzee licha ya kuwa neno lake la mwisho ama kauli lake la mwisho lilikuwa ya kwamba hayupo tayari kwa sasa, sababu anahofia City Council kuweza kumuongezea tax especially ya nyumba, gharama za stima na maji kuweza kuwa kiwango kia juu kwa ajili ya yeye kuweza kuwa anaishi na watu hapo nyumbani kwake. Na sababu kubwa la mimi kuweza kurudi na story ya huu mzee ni hii, ila kidogo kwanza pole, najua nimeanza tu na sikumbuki kama nimewasalimia, ila natumai kila mmoja ako salama. Na welcome back kwa KHP Canada. Hii ni 2026. Najua mwaka ukielekea kuisha, mpaka vile ambavyo tumeweza kuanza mwaka huu, tumekuwa na hali ya upungufu wa muda ama kutokuonekana sana mtandaoni sababu kwa reason moja wala nyingine, na baadhi ya sababu ambazo zilisababisha tuweze kuwa offline ama tuweze kukosa kuonekana mtandaoni muda kwa muda, nadhani nilikuwa nikiupdate hayo, ila naomba Mungu atusaidie. Ya vile leo ni Monday, is it the second or the third week of the year? I think the second week of the year. Yeah, this is the second week of the year, if I'm not wrong. Mtanikosoa hapo kwa comment section. So nimeamua kujitahidi, nitajinyima iwezekanavyo niweze at least kupata time, kama itakuwa ni mara moja ama mara mbili kwa wiki, kwa wiki, kwa ajili ya kuweza kuona vile ambavyo tutaweza kutembea kwa pamoja. This time around nimesema niko determined, tutaweza kudig deep, tutafanya vyovyote iwezekanavyo kusudi tuhakikishe kwenye kundi letu at least hata kama itakuwa ni watu watano mwaka huu waweze kukanyaga Canada. Najua tumekuwa na mmoja tu mwaka jana, huyo jamaa ambaye nimemzungumzia, sorry, kwenye live hapo Saturday. Na mtu akifanyikiwa ni furaha yetu, sio lazima tumtangaze mtandaoni ama sio lazima tumuongee hapa kwenye channel hii, sababu letu ni kuona vile ambavyo tutafanya kusudi watu waweze kusaidika. Wakifanyikiwa tunafurahi, hatuna interest yoyote nyuma ya hapo ama zaidi ya kuwatangaza mtandaoni iwe ni kama ni sisi tunaleta watu, hapana. Na pia Nimeamua kurudi na nitakuwa na nyinyi bega kwa bega. Pia pole sana kwa live yetu ya Saturday. Leo najua ni Monday, nilikuwa nimezungumzia kuhusu jana Sunday ya kwamba nitajitahidi nipate nafasi ya kuweza kuongea kwenye kikundi ingalao neno. Sikufanyikiwa, nadhani naweza nikaweka audio kwa sasa sababu sio muda ambao kila mtu anaweza akapatikana, ila wiki hii, leo ni Monday, before leo iishe nitakuwa nimepanga kusudi tuweze kuwa na siku moja ambao tutaongea kwenye kikundi, tuweze kuupdate watu mapema, kama ni siku moja ama mbili before hiyo siku, watu wawe at least wanajua siku fulani masaa fulani KHP atakuwa pamoja nasi, atakuwa akituwish mwaka mpya ama kutusalimia kwenye kikundi. Okay, acha nisichukue muda sana, niweze kumalizia kile ambacho nilikuwa ninaongelea kuhusu mzee. So wakati ambapo nilitoka kwa mzee na akaniambia ya kwamba hayupo tayari kwa sasa kwenye hilo swala, ila unajua kama wazee huwa hawafikirii kama sisi vijana. So unapata anakataa, lakini anakaa anafikiria, analichunguza, anaona hili wazo ni nzuri. Bado anarudi kusema okay, pengine nilifikirie nyuma, unaona anasema hapana, lakini ni kitu ambalo liko kwenye akili yake. Na haikuishia hapo. Picha hii ambayo mnaona kwenye thumbnail ni picha ambao tumechukua mimi na mzee siku ya Christmas, ambao alinialika kwanza before hiyo siku. Aliniambia kwamba kijana wangu anakuja, kijana wake huwa anaishi Amerika. Kijana wake alikuwa anakuja kutoka Amerika kuja kumvisit, kukaa pamoja naye huu msimu wa Christmas. Mzee akanipigia simu akaniambia kijana wangu anakuja na ningependa sana uweze kuja ukutane na kijana wangu, na ikiwezekana kwa pamoja tuende tukamchukue mahali ambapo atashuka train, sababu alikuja na ndege akashuka Toronto, alafu akachukua train Toronto mpaka mahali mzee anaishi karibu hapo. Nikamwambia pole mzee, alipiga simu, sio message aliandika. Nikamwambia asante sana, lakini pole kwa kuwa sitafanyikiwa kuweza kuja hii mida za usiku, nitakuwa niko kazini. Na wiki hii vile anafika weekend, lazima tujitahidi kuweza kuja kumsalimia. Akaniambia ni vizuri sana kuja na familia, kuja na mke wako na watoto, nyinyi wote kujeni ndugu yenu anakuja. Nikasema hakuna shida mzee, usiwe na hofu, lazima tukuje kukutana naye. Tulienda tukakutana naye. Sikufanyikiwa kuchukua video sababu pia yeye sio mtu wa video sana kama baba yake ama baba yetu. Ndio kwa sababu sikufanyikiwa kuweza kuchukua video siku hiyo. Na siku ya Christmas Day akatu invite tuende tusherekee Christmas pamoja. Nikamwambia hakuna shida, acha tukuje na African tradition, tujaribu kuwapea kitu tofauti na ile ambayo mmezoea, sababu sisi tumesha test ya hapo kwenu, acha pia nyinyi mtest ya kwetu. Tulienda kwa mzee on Christmas Day. Mke wangu akashughulika, akapika chakula na kila kitu ikakuwa sawa. Sababu ya mtoto wake sio mtu wa video sana, ndio maana sikuchukua video. Tulipiga picha na ni yeye mtoto wake alitupiga pictures kadhaa, zingine tukapiga pamoja naye na ikawa hivyo. Ila alifurahia pia African cuisine. Wote kwa pamoja walifurahia African cuisine na ikafanya mzee pia aweze kufikiria kitu nyingine. So kuna vitu ambazo tumeongea naye, pengine tunapoendelea mtakuja kudiscover. Ila kiukweli mzee ametest chakula ya Kiafrika na akasema hata anaweza hitaji mke kutoka Afrika. Kwa hiyo anaenda akibadilika polepole. Ilimchallenge sana na ilimfanya afikirie mengi. Test ya African food my wife alicook hiyo siku Nakwambia ilimchanganya. Ilimchanganya. Kwa hiyo bado kuna nafasi. Jambo lingine ni kuhusu mtoto wake, nijaribu kumuexplain, ambia mimi nimekuwa karibu na mzee na muexplain vile ambavyo tumekutana na mzee na kwa muda ambao tumekuwa na mzee, na kwa kweli mzee pia akamhakikishia huyu ni mmoja ya watoto wangu. Amenichukua kama baba vile tumekuwa naye, yani ni mtoto ambaye ninapenda na ni mzuri sana kwangu. Wakati hamko, yeye akiwa karibu nahisi wanangu wako hapa. Napenda na familia yake wote wakija hapa inakuwaga vizuri sana. So nikajaribu kumuexplain pia mtoto wake, namwambia unaelewa hali ya Canada na umri ya mzee imeenda. So sio mzuri mzee aendelee kukaa peke yake hivi kwa muda, na kwa vile miaka yake imesonga anahitaji kuwa na mtu wa kumwangalia. Akihitaji kuinua kitu ambayo inamzidi uzito, huyo mtu anaweza kumsaidia. Wakati mwingine anaweza kakaa akarelax, akampikia chakula. So nikamsuggestia, namwambia nilikuwa nimeongea naye ya kwamba kuna watu, baadhi ya video tulikuwa tukifanya na mzee, kuna watu ambao ni ndugu, ambao ni marafiki wa Afrika, wa kiume kama vile wa kike. Sasa uamuzi unaweza ukawa kwake, kama anaweza hitaji mmoja ambaye anaweza akawa anamsaidia hapa. So kikubwa ni kumtumia invitation letter, sio lazima aweze kugharamika kuhusu transportation yake na mambo mengine. Mtu anaweza akashughulika mwenyewe na akahakikisha kuweza kufika. Kitu muhimu sana ni kupata invitation letter na yeye mwenyewe kuwa willingly kuweza kupokea huyo mtu kwa ajili ya kuweza kuja kumsaidia. Usifikiri sana kuhusu malipo, sababu akiwa na kila kitu ambayo inahitajika anaweza akaenda kufanya kazi hata kama ni masaa 8, akarudi akakusaidia mahali ambapo anaweza na maisha inaendelea. Ila mahali wewe utacheza ni kumsaidia tu kuweza kuja Canada kwa ajili ya kuweza kuishi na mzee. Mtoto wake akafikiri, akasema by the way, hiyo ni wazo mzuri, ni wazo mzuri na mimi nina support hayo. So nikamwambia nimejaribu kumuelezea mzee, lakini alikuwa na hofu kwa ajili ya pesa na vitu zingine kuweza kupanda, gharama ya maisha kuweza kuwa juu hapa ndani, ndio maana alikuwa na wasiwasi ya kuweza kukubali jambo hilo. Akaniambia tulipe muda kidogo, ni wazo ambalo ni nzuri na mimi nitalifikiria kwa pamoja, tukishaongea naye vizuri tutaamua, alafu tutakupea jibu. Kwa hiyo mkae mkijua ya kwamba there is a possibility kuweze kuwa na njia, kuweze kuwa na mlango, kuweze kuwa na uwezekano ya story ya mzee kurudi na kuweza kupata mwangaza kutoka kwao. Najua ndugu zangu, najua watu wangu, mkishasikia hiyo tena nataka kila leo ianze kuwa ni habari vipi ule mzee, vipi ule mzee. Ni wao ndo tunawapea muda. Wao wakishaamua ndo wataniambia ni nini waliamua, ila sio langu mimi kuweza kuwasumbua mara kwa mara na kutaka kujua wamefikia wapi. Sipendi waone kana kwamba niko na interest fulani nyuma ya hiyo kitu, ni kama ni ndugu yangu natetea sana akuje na vitu kama hizo. Ndio sababu kubwa ambayo itasababisha siwezi kuwauliza sana, ila naweza nikatumia ujanja kuweza kujua wameamua nini na situation hiyo imefika wapi. Na mtoto wake hakukaa muda mrefu sana, aliweza kurudi. Nimekaa kaa kama sijafika kwake toka hiyo muda, na amenipigia simu mara mbili kipindi kile. Hata najua wiki hii nikienda kazi lazima ni create nafasi ya kuweza kuenda kukutana naye niweze kujua vile ambavyo anaendelea. Haya ndio habari ama machache ambayo nilikuwa nayo kuhusu mzee, na bado kuna matumaini ya kwamba tunaweza tukawa na njia moja kupitia mzee zaidi ya zile ambazo Tunaendelea kufanya utafiti, tunaendelea kutafuta na kujua njia gani ambazo zitatusaidia zaidi na zaidi. Na jambo lingine ambalo mzee alikuwa anasema wasiwasi wake ni wakati mwingine akiwa watoto wake wakiwa wamekuja kumtembelea kuna vijana wale ambao wanaleta pia mademu. Sasa huwa hapendi hali kama hiyo, so imekuwa ikijitokeza kwake, ndio pia alikuwa anaongelea kitu kama hiyo, but hiyo ni vitu za ndani nataka kugusia, chana nazo. So ndio hayo jamani, na tumai mtakuwa na siku njema, na tunapoendelea Mungu aendelee kutupea nguvu na uwezo ya kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba ndoto zetu zimeweza kutimia. Kama wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe, na kama wewe ni mmoja kati ya wana KHP, usisahau kulike video hii tunapoendelea kwa pamoja. Thank you guys, na ninawapenda sana.